Bismillah. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani al-la'in rajim. Min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwa, leo inshallah tutaingia katika darsa ya pili ya Bwana Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu, ni khamisu al-khulafa ar-rashidin. Ahlul ilmi wamemweka ni watano katika makhalifa waongofu, na wanasema kwamba wamemweka katika khalifa ar-rashidun waongofu kutokana na sira yake na vitendo vyake na utawala wake. Umefanana sana matendo yake na tawala za Rashidun, na umefanana sana utawala wake na utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni babu yake nasaban, ni babu yake kwa nasab. Tulipita kwa Bwana Umar ibn Abdul Aziz katika fakara ya kwanza. Leo tunaingia katika fakara ya pili hii, yani historia ya kipande cha pili. Umar ibn Abdul Aziz ni tabi'i, ni katika tabi'i radhiyallahu ta'ala anhu, na ni khalifa wa Waislamu radhiyallahu ta'ala anhu, na ahlul ilmi wakamweka ni khamis wa khulafa ar-rashidin, katika makhalifa waongofu hii ni watano. Yaqulu al-Imam rahmatullah Umar ibn Abdul Aziz waqafatun thalathatun ma'a, tuna waqaf tatu tunazosimama nazo pamoja naye. Tutasoma vituo vitatu vya Umar ibn al-Khattab, na tujikumbushe tu kwamba tulipomsoma afwan Umar ibn Abdul Aziz tulisoma hali tatu pia zilizopita nyuma. Kulikuwa kuna waqafatun thalath nyingine tulizozipita. Leo tunaingia thalath nyingine insha Allah. Kana Umar ibn Abdul Aziz hasanul khalqi, alikuwa Umar ibn Aziz ni mzuri wa maumbile, wal khuluqi, na mzuri wa tabia. Kwa hiyo alikuwa na maumbile mazuri, lakini pia tabia zilikuwa njema. Wafira alilmi, mwingi wa elimu, elimu yake ilikuwa tafawaq, alhamdulillah. Faqiha nafsi, mwenye nafsi ya utambuzi, faqih. Awaha, mwenye kufanya adhkari sana. Muniban, mwenye kurejea kwa Allahu tabaraka wa taala. Hizi ni sifa zake muktasar Umar ibn Abdul Aziz. Na tuliokuwa pamoja katika darsa iliyopita, basi nafikiri walishuhudia maajabu yake Bwana Umar. Ni miongoni mwa zuhad ambao dunia wameipa mgongo kweli kweli. Miongoni mwa vituo tulivyovipita tulikopita nyuma, watoto wake wakati anafariki akaombwa awaachie chochote, hawana kitu, ukhalifa ajaib. Lakini wakati anaingia kwenye utawala akamshauri mke wake kwamba mimi nimepata mtihani huu wa utawala, sasa ukubali kuishi na mimi tukiwa maskini, au nikuache uolewe na mume mwingine uishi maisha yaliyokuwa mazuri. Na mke wake akamwambia, Tuishi katika maisha yote, mimi nataka niwe pamoja na wewe. Akamwambia mke wake, basi vua mavazi yote, yani mapambo yote haya uliyoyapata wakati wa baba yako akiwa khalifa. Hatujui, inawezekana ni haki katika haki za watu. Na kweli yule mama akavua vitu vyote akapeleka baitini. Kwa hivyo Umar ibn Abdul Aziz ni katika watu wa maajabu, lakini si ajabu kwa zuhad. Qala al-Imam adh-Dhahabi, maneno haya ameyasema al-Imam adh-Dhahabi, ndiye aliyesema kana Umar ibn al-Khattab ibn Abdul Aziz hasanul khalqi, mzuri wa umbile, wal khuluqi, na tabia njema, wafira al-ilmi, mwenye elimu nyingi, faqiha nafsi, mwenye nafsi tukufu ya fiqhi ya utambuzi, awaha, mwenye kufanya adhkari sana, muniban, mwenye kurejea kwa Allahu tabaraka wa taala kila muda. Alhadithu anil khulafa alhadithu anil khalifati at-tabi'i, hadithi kutokana na khalifa huyu tabi' Umar ibn Abdul Aziz, hadithun dhu shujun, ni hadithi iliyokuwa na shujun. Shujun yani alwanil funun, yani ni hadithi iliyo na vituo na fani nyingi. Ukimsoma Umar ibn Abdul Aziz maisha yake, basi unapata fani nyingi katika maisha yake. Azahidin wanapata sehemu, almutasaddiqin wanapata sehemu, al-umara wanapata sehemu, al-imama wanapata sehemu, kila mmoja anapata sehemu, al-abu anapata sehemu, al-akh anapata sehemu. Kwa kila mmoja analiwazika kutoka kwa Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hivyo katika maisha yake kuna funun, shujun, alwanul funun, aina ya mambo tofauti tofauti. Anayetaka kuangalia mume bora anamwangalia Umar ibn Abdul Aziz, anayetaka kuangalia kiongozi bora anamwangalia Umar ibn Abdul Aziz, anayetaka kuangalia amiri bora Umar ibn Abdul Aziz, anayetaka kumwangalia baba bora Umar ibn Abdul Aziz. Kwa hivyo kila mmoja anapata fani katika funun. Anayetaka kujiona ni zahid basi Umar ibn Abdul Aziz, abid Umar ibn Abdul Aziz, qarra Umar ibn Abdul Aziz wa ghairi dhalik. Subhanallah, wallahi ahlul ilmi wanasema wakati wake mbwa mwitu walikuwa hamuhitaji mbuzi, hata ukamwikia mbele yake hamli, kwa sababu ya kumwogopa Umar ibn Abdul Aziz. Ulivyokuwa utawala wake na uadilifu, hakuna mtu anachukua cha mtu, wala mtu anapewa cha mtu, wala mtu ananyimwa chake. Subhanallah, ajib. Haya mambo hayajafanywa mbinguni, yamefanywa ardhi hizi. Yani ni mambo sahala maisura, na ndiyo dunia hivi iliyotengenezwa. Dunia hii imetengenezwa kwa maisha hayo ya kila mtu kupata haki yake, kuwa huru. Qala Allahu tabaraka wa taala, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye ufisadi baada ya kushatengenezwa ardhi. Ni islah, iko sawa, imetengenezwa, nyinyi ndio mnakuja kuiharibu sasa. Qala alhadithu an alkhalifati at-tabi'i, hadithi inayotokana na khalifa huyu tabi Umar ibn Abdul Aziz, hadithun dhu shujunin, ni hadithi yenye fani tofauti tofauti. Fa anta la takadu tulimun, basi wewe hutoacha kuacha, la takadu tulimu, hutokaribia kuacha, bisuratin, sura moja, kituo kimoja, min suwari hayatihi alfadhi, katika sura za maisha yake ya kuvutia, hatta tuslimaka, mpaka itakupeleka hali hiyo, ila ukhra, katika kituo chingine, akthara bahaa, chenye uzuri zaidi. Yani ukisoma historia yake ya kwanza itakufanya usome na historia ya pili na ya tatu na ya nne mpaka kufa kwake. Yani ukiona maisha yake ya kabla ya uamiri, maana alikuwa ni amiri wa Madina, kabla ya amiri maisha yake yatakupendeza. Baada ya kuwa amiri, yani wakati wa uamiri wake yatakupendeza maisha yake. Baada ya amiri inavutia hali yake. Akiwa sasa ni khalifa inavutia hali yake. Baada ya ukhalifa ila almaut pia hali yake inavutia. Alipewa sumu radhiallahu ta'ala anhu. Mafisadi wanakuweko katika hali zote, Hawana nafasi ya kufanya walitakalo, wakampa sumu. Wakamuita mtumishi wake, wakampa fedha, mpe sumu huyu jamaa. Akapewa sumu. Ikamdhuru. Akaambiwa fulani ndo amekupa sumu. Akamuita, akaambia njoo, hebu niambie haki, umenipa sumu au hujanipa sumu? Akamwambia nimekupa sumu. Kwa nini umenipa sumu? Akamwambia mimi nimelipwa. Haya, umelipwa kiasi gani? Nilipwa kadha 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 kadha. Akamwambia kasichukue pesa uzilete zote hapo. Akaenda akachukua akazipeleka, akamwambia nakusamehe, ondoka kabisa, pesa peleka Baitul Mal. Famata na Umar ibn Abdul Aziz kwa maisha yake ya kimaajabu ajabu, ya kimaajabu ajabu, kila unapokwenda katika hatua hii na kumbendeza hatua nyingine. Subhanallah. Qala alhadith, afwan, fa anta, kwa shekhe anasema wewe leo takadu tulimu bisurati, ukikaribia kuifuata na kuwa katika sura fulani, min suwari hayatihi, katika sura ya maisha yake, alfadha, yenye kuvutia na utamu, hukaribii kuiacha, la takadu tulimu, hukaribii kuachana nayo, bisuratin, sura yoyote, min suwari hayati alfadhi, katika suwari hali za maisha yake ya kuvutia, hukaribii kuacha sura hii, hatta tuslimuka, mpaka sura ile itakupelekea ila ukhra, katika hali nyingine na kituo kingine, akthara baha, iliyo na uzuri zaidi, wa aghna ruwaa, na iliyo na mapokezi matamu zaidi, na ruwaa sasa na bahaa, iliyo na utamu zaidi, wa abada ta'thira, na inayoathiri zaidi. Kwa hivyo kila ukimsoma mbele ndo anakuathiri zaidi Umar, anakuathiri zaidi Azia. Qala al-Imam rahmatullah, walaqad kunna ra'ayna fil kitabi as-sabiqi, na tulikuwa tumeona katika darsa iliyopita thalatha min suwari hayati, tatu katika sura za maisha, khamisir rashidin, ya huyu watano katika rashidin, katika khulafa'ur rashidin watano huyu tuliona sura zake tatu zilizopita tuliokuwa shirika. Nafikiri ukianza ukurasa wa 285 unakutana na sura ya kwanza na unamalizia ukurasa wa 263. Imetajwa fakara ya kwanza ya sura ya Umar ibn Abdul Aziz. Qala fataala, sasa njoo, nan'ami, tufaidike, nan'am, tuneemeke, alana, sasa hivi, bi thalathati ukhra, na hali tatu nyingine, la taqillu an sabiqatiha, ambazo haijitengi haiachani na zile zilizopita, taalluqa, kufangama nazo, wa wadaatan, na kuwa pamoja. Kwa hivyo hali hizi tatu ukiziweka pamoja na hali tatu zilizopita, basi zina taalluq, zinakubaliana. Qala fataala, basi njoo sasa, nan'amil ana, tufaidike sasa hivi, bi thalathati ukhra, na hali tatu nyingine, la taqillu an sabiqatiha, haziachani na zile zilizopita, taalluqan wa wadaa, kwa kukubaliana na kufaidisha. Yani zote hizi hali tatu ziko taalluq, ziko pamoja. Ama suratul ula, ama leo tunasoma sura ya kwanza, fayaruiha laka Dukain ibn Sa'id ad-Darimi, anatupokelea bwana Ad-Darimi Dukain, ahadu shu'arai ar-Rujazi, ni mmoja katika mashairi bingwa, katika washairi bingwa. Ar-Rujaz ni bingwa wa mashairi, inaitwa Rujaz, yani kwa lugha za kileo ni bingwa wa vina yule, yani hahitaji kwenda kukaa nyumbani akatunga, na kuangalia tu basi, akiamua aangushie na e, anamalizia na e tu na e tu, inaitwa Rujaz. Yani watu wachache hao katika shairi. Wengine kwenda kukaa wanatunga kwamba shairi yangu nataka nimalizie na B mathalan, au nimalizie na A, au nimalizie na E, au harufu yote unataka.
Sasa wengine bwana wanakuangalia tu basi, akianza na e malizia na e pale pale. Hawa wanaitwa arrujazi ash'ara, yani mashairi bingwa wanaotoa tu. Sasa mmoja alikuwa ni bwana huyu Dukeni, kwani bingwa huyu wa shairi. Ama suratul ula, ama sura ya kwanza, fayarwiha lak, anakupokelea bwana Dukain ibn Sa'id ad-Darimiyun, ahadu shu'ara ar-rujazi, mmoja katika washairi bingwa albudati wa waanzilishi, yani wa kwanza kwanza. Fayaqulu, anasema hivi: imtadahtu Umar ibn Abdul Aziz, nilimsifu Umar ibn Abdul Aziz yawman kana walia, siku alipokuwa ni kiongozi, ala almadinati, katika mji wa Madina, alipokuwa ni mkuu wa wilaya Madina, alikwenda bwana Dukeni akasoma shairi za kumsifu kiongozi. Zamani walikuwa wanatumia sana hiyo Arabu, anakwenda kwa kiongozi anatunga shairi yake kama kasidatan ya kumsifu kiongozi, kadha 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 kadha, kisha anapewa chochote kwa kutunza hizi shairi. Lakini viongozi ni wataalamu, kwa hivyo wanatakiwa utunge shairi zilizokuwa za haki. Wao wenye wao ni wataalamu. Ukitunga shairi ya uongo unaweza ukajiojea, hutopata zawadi, kwa sababu unadanganya. Katika masala fulani ilitokezea wakati wa mmoja katika tabi'i, alikuja mtu yeye akamtolea hadithi, sio shairi, akamsomea hadithi sahihi, lakini mwisho wakati ya uongo akamkataa, akamwambia ondoka, unamdanganya mtume kwa sababu ya njiwa wangu. Akawachinja wale njiwa naye akamuondoa. Lakini alikuja mmoja kwa Ali ibn Abi Talib akatoa shairi, mwisho akasema maneno si mazuri, akahofia kwamba atapigwa na Ali ibn Abi Talib. Alipoulizwa Ali ibn Abi Talib akamwambia nifanye nini sasa? Na yule ni shair, washuara yattabi'uhumul ghawun. Ile shairi yani nifanye nini? Na washairi wao mara nyingi wanafuatwa na watu wasiojua mataira, isipokuwa shairi zile za taqwa wal ikhlas. Ahlul ilmi wa fiqhi wamestadili na aya hii mwisho kwamba wa innahum la yaquluna ma la yaf'alun, washairi wana kawaida ya kusema wasiyoyafanya. Huyo bwana alitoa shairi kisha akakiri kwamba amekunywa ulevi, amelewa kadha kadha kadha, wakasema hatoki kwa Umar, hatoki. Alipoambiwa Umar akasema si mshairi yule, huwa wanasema wasioyajua. Wakastambit baadhi ya ahlul ilmi kwamba mshairi hata akiacha mkewe basi anaonekana anaimba tu huyo, kama amemwacha kwenye kasida yake, kwenye shairi, asije akamwacha hivi hivi, atakuwa amemwacha. Lakini anatoa kasida yake mwisho akamwacha mkewe katika shairi yake, basi anachukuliwa kwamba yakulu ma la yafalu, anasema asilolijua. Allahu musta'an. Hukumu katika watu wa fiqh, Allahu musta'an. Almuhim, sasa Umar ibn Abdul Aziz akaja huyu bwana akamsifu naye kadha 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 kadha, yaqulu imtadahtu Umar ibn Abdul Aziz, nilimsifu Umar ibn Abdul Aziz yawman kana waliyan, wakati alipokuwa ni mkuu wa wilaya, ala almadinati Madina, fa amara li bi 15 naqatan, akaamrisha nipewe ngamia 15. Ngamia 15 kwa kumsifu. Min karaimil ibili, tena katika ngamia wale karimu, ngamia bora wale. Kwa hiyo akasema mpeni ngamia 15 katika ngamia bora. Qala falamma sirna fi yadi, wakati walipokuja wale ngamia mkononi kwangu, taamaltuhunna, niliwaangalia nikawazingatia vile walivyo uzuri wake. Basi faraghani mandharuhunna, yakanipendeza yale mandhari yao. Na raghani bimaana adhashani, yakanishangaza yale mandhari yao.
Kwamba ngamia kama hawa 15 wazuri wanaopendeza nimepewa kwa kasida, kwa kusoma shairi tu. Ajib. Wakaritu, na kwa sababu falamma sirna fi yadi, wakati wale walipokabidhiwa mkononi kwangu wale ngamia wale, taamaltuhunna, niliwazingatia nikawapekua nikawaangalia, faraghani, yakanishangaza, adhashani, raghani mandharuhunna, yakanishangaza mandhari yao, wakarihtu an amdhiya bihinna, na nikachukia kuondoka nao wote wale ngamia, wahdi, nikiwa peke yangu, fi fijaji al-ardi, katika njia chochoro za ardhi. Fijaji ni njia iliyo baina ya jabal na jabal. Yani nikaogopa kupita nao kwenye chochoro wale ngamia peke yangu, ngamia 15 upita nao peke yako usipokonywe. Kwa hiyo kaona hawa sitofika salama. Qala fakarihtu, nikachukia an amdhiya bihinne, kuondoka nao wahdi peke yangu, fi fijaji al-ardi, katika njia za ardhini, penyo ili chochoro za ardhini, khaufan alayhinna, kwa kuogopea watachukuliwa. Walam tatib nafsi, wala nafsi yangu haikupenda, bibai'ihinna, kuwauza. Njia pekee ilikuwa awauze, achukue fedha aondoke, lakini nafsi yake imewapenda wale wanyama, haipendi kuuza wale wadudu, lakini pia atatoka nao vipi peke yake katika fijaji? Kwenye kitabu ametafsiri fijaji, alfijaji jamu mufraduhu fajjun wa huwa at-tariqu ad-dhiqi baina jabalain, ni njia ya chochoro bila baina ya majabali mawili au nyumba mbili, vile vichochoro vile kwenda ubavu ubavu vile. Kwa hivyo ni vichochoro khatiri, huna vya kufanya. Akaona sasa siwezi kuondoka nao peke yangu na kuwauza hawa sitaki, nafsi imependa. Qala wa fima ana kadhalik, na wakati mimi niko katika hali hiyo, basi qadimat alaina rufqa, kilikuja kikundi tabtaghi as-safara, kikawa kinataka kuondoka nahwa diyarina, na kinaelekea katika mji wetu ule ule, fi Najidi, uko Najid. Kwa hivyo wakati yeye anafikiria nitaondoka nao vipi wanyama hao peke yangu, siwezi kuondoka na kuuza siuzi, kikapita kikundi kinasafiri kuelekea Najid. Kasema basi, fasaltuhum suhbata, nikawaomba urafiki kwamba nisafiri na wao. Fasaltuhum as-suhba, nikawaomba kufuatana nao. Faqalu, wakanambia marhaban biki, njoo tuwe pamoja. Wakamkubali. Wa nahnu, na sisi, nakhruju lailata, tunaondoka usiku leo. Fa'idda nafsaka, iandae nafsi yako, lilkhuruji maana, tutoke pamoja nasi. Kwa hivyo akamkubalia, basi tutoke shirika. Qala famadaitu ila Umar ibn al-Aziz, nikaondoka nikaenda kwa Umar ibn Abdul Aziz muwaddia, nikaenda nikamwaga, eh bwana, mimi naondoka, yuko Madina, yuko Najd. Faalfaitu min majlisihi, anasema nikamkuta, alfaitu yani wajadtu, faalfaya sayyidaha lada albab, yani wajada. Qala faalfaitu fi majlisihi, nilipokwenda kumwaga nikamkuta kwenye majlisi yake amekaa kitako. Afwan, faalfaitu fi majlisihi, nilipokwenda kumwaga nikamkuta katika majlisi yake shaykhaini, kuna wazee wawili, la aarifuhuma, siwajui, amekaa nao. Falamma hamamtu bilinsirafi, wakati nilipokusudia kuondoka sasa tayari nimemuaga, iltafata ilayya, alinielekea Umarun, bwana Umar, waqala, akanambia hivi, ya Dukainun, ewe Dukain, inna li nafsan tawaqa, kwa hakika nafsi yangu mimi ina tauq. Tauq ni kupenda ulipo usogee mbele, usogee mbele, usogee mbele, usogee mbele. Katika jambo la khairi, si baya hili. Kila ulipo katika khair, basi penda kusogea mbele, piga kusogea mbele. Hata Bwana Musa alisema hivyo, Rabbi lima anzalta alayya min khairin faqir, kila ulivyonipa katika khairi hizi bado ninahitaji, nahitaji tena, nahitaji, nahitaji. Wataalamu wanasema wanaotaka kupata wake rahisi rahisi waliokuwa bora wazoee kuisoma aya hii.
Rabbi lima anzalta ilayya min khairin faqir. Kwa sababu mbele ya aya ilikujaje? Aya mbele inasemaje? Subhanallah. Azimo. Allah tabaraka wa taala ameleta mbele ya kumuonyesha kwamba basi inakujaje? Fajaat ihdahuma tamshi ala istihya, au inasemaje ya mbele? Haya, itafute kisha tutasimama kidogo. Kwa hiyo ni muhimu wale ambao kidogo wanachagua chagua, wewe piga hiyo tu, pige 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 kila siku ipige basi. Sahiluka Allahu inshallah, Allah atafanya wepesi. Pengine wanaweza wakaja wenzako walikuja wa ihdahuma katika wawili, waweza kuja wawili watatu au mmoja baada ya mwingine inshallah. Almuhim khair. Haya, qala, anasema al-Imam rahmatullah, akanambia ya Dukainun, ewe Dukain, inna li nafsan tawaqa, mimi nina nafsi ya choyo. Tawaqa yani nafsi inayopenda isogee mbele tu, isogee mbele tu. Leo umenikutana hichi, kesho napenda niwe hapa, napenda kila siku napenda niwe mbele katika mambo ya khair. Ni nafsi ya Umar ibn Abdul Aziz, anasema nafsi yake ilikuwa na tawaq. Sisi mtu akishapata kidogo anaona basi hapa patosha. Anatakiwa tuwe na nafsi kama hizo. Kila khairi basi ona wewe bado tu, bado tu, bado tu, bado tu. Qala nafsi, mimi ni nafsi tawaqa, fa in arafta, endapo ukasikia, annani balaghtu akthara, kwamba mimi nimefikia zaidi, mimma ana fihi, kuliko hapa nilipo hapa alana leo, basi fatini, njoo wakati huo, walaka minni albirru, na wewe nitakufanyia wema, wal ihsan, na ubora na ihsani kuliko leo. Kwa hivyo kama kwamba ametabiri maisha yake Umar ibn Abdul Aziz, na maisha ya bwana Umar yalitabiriwa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Tulisema wakati Umar anatafuta kero za raia wake usiku, akamkuta binti alfajiri amechoka. Umar ibn al-Khattab akapumua kwenye kijumba cha watu, amepumzika, anasubiri adhana akimbilie msikitini. Kabla ya adhana akamsikia mama anamwaisha mwanawe, anka haraka, changanye maziwa na maji ukauze tupate chochote, kumekucha huko. Mtoto akamwambia mama, umesahau tuchanganye maji na maziwa. Umar ibn al-Khattabi anakemea jambo hili, alijuzu. Akamwambia mwanangu we, Umar gani huyo? Anakoroma huko kwake saizi, hajui chochote kinachoendelea kwetu. Akamwambia mama, kama Umar hatuoni, Allah anatuona, bado itabakia kuwa dhambi, tusifanye hivyo. Umar ibn al-Khattabi akapata nguvu pale, akaenda akaichora ile nyumba kwamba ile nyumba muna kifaa. Subhanallah. Tayib. Basi bwana Umar akaeka alama kwenye nyumba, akapata uchangamfu, akakimbilia masjid. Alipotoka tu masjid, akakimbilia mpaka nyumbani kwake, akamwita mwanawe Asim, Asim ibn Umar ibn Abdul Aziz. Naam, afwan, Umar ibn Khattab. Akamwita mtoto wake Asim na akamwamrisha ende katika ile nyumba. Akamwambia, mwanangu, kuna nyumba fulani, hebu nenda katika nyumba ile, nenda katafashi, kachunguze kule nyumbani kuna nani na nani na maisha yao yako vipi, kwa sababu nimekutia kadha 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 kadha. Msifie yule binti, huyu binti yuko vipi huyu? Bwana Asim akaenda kule akafanya uchunguzi, akakuta kile kile alichokizungumza baba yake. Akamwambia, baba, yule mtoto bwana yuko vizuri, ameleleka hivyo. Naam. Akamwambia bwana Umar, idhhab ya bunayya fatazawwajha, na kuhusia mwanangu, nenda kamuoe. Fama araha illa mubaraka, simuoni yule mama isipokuwa ana baraka. Walaallaha talidu rajulan, na huenda akazaa kijana yasudul arab, atakaye waongoza Waarabu.
Akenda bwana Asim akamuoa Laila, akamuoa Laila, na alipomuoa akamzaa mtoto, akaolewa na bwana Aziz, Abdul Aziz. Almuhim, baada ya kuolewa bwana Laila huyu, afwan, Bibi Laila binti Asim ibn Umar, afwan nimechanganya, yani Asim akamzaa mtoto Laila, akamzaa Laila ambaye ni Laila binti Asim ibn Umar Khattab, mjukuu wake. Sasa huyu mama Laila akaolewa na Abdul Aziz, baba yake Umar ibn Abdul Aziz, akazaa mtoto. Umar ibn Khattab alisema hivi, min waladi, katika wanangu, rajulun, kutakuja kijana, wajhihi shujjatan, kwenye uso wake kutakuwa na alama, lakini yamlaul ardha adla, natarajia atajaza uadilifu kwenye ardhi hii katika kizazi changu. Kwa hiyo tabiri ilianza zamani kabisa. Qala, anasema baada ya maneno hayo, wakana fi wajhi Umar ibn Abdul Aziz shujja, alipozaliwa akaishi Umar ibn Abdul Aziz, kisha ikaja ikabainika baada ya wengine wasema aliangushwa na mnyama akawa na alama katika uso, watu wengi wasema inawezekana huyu ndo kijana mwenyewe Umar ibn Abdul Aziz. Darabatuhu dabatun fi jabhati, naam, alipigwa na mnyama kwenye uso, wa huwa ghulam, wakati ni kijana mdogo. Faja'ala abuhu yamsahu dama, akawa baba yake anamfuta damu, wa yaqulu in kunta ashajju bani Umayya innaka la sa'id. Na baba yake pia akatabiri, kama wewe ndo umegongwa umepasua katika Bani Umayya, basi utakuwa ndiye Said, ndiye mtukufu katika kabila hili. Kwa hivyo almuhim, takuja kutoa historia yake kidogo ambayo hajaitaja shekhe, japo mwisho wa darsa tupate faida. Sasa anasema al-Imamu rahmatullah, akaambiwa na Umar bin Abdul Aziz kwamba mimi nina nafsi tawaqa ya Dukain, inna li nafsan tawaqa, mimi nina nafsi ya choyo, yani nafsi isiyoshiba kheri, tawaqa inayopenda kwenda mbele. Fa in arafta, endapo ukajua na ukasikia, annani balaghtu, kwamba mimi nimefikia akthara, zaidi, mimma ana fihi, kuliko hapa nilipo, alana, sasa hivi, basi faatini, njoo wakati huo, walaka minni, na utapata wewe kutoka kwangu mimi albirru, wema, wal ihsan, na itakupa ihsani kubwa kabisa. Dukain akafurahi, kama leo ni mkuu wa wilaya tunapata ngamia 15, siku hizo lazima nitasheheni, atakuwa ni mtu wa juu kabisa. Qala, anasema Dukain, faqultu, nikamwambia ashhid li, kama shahidi, kama shahidi nyie mkenda juu hamuoneki tena yani. Ashhid li, niwekee shahidi, bidhalika ayuha al-amir, ewe kiongozi weka shahidi wa hilo ili nje mpate kushika. Faqala ushhidu Allah ta'ala ala dhalik, Umar akamwambia namshuhudisha Allah kwa hilo, usiwe na wasiwasi. Allahu akbar, usiwe na wasiwasi. Faqultu, anasema nikamwambia, wa min khalqihi, haya Mola anatosha katika viumbe wake, je unaniikia nani shahidi? Faqala hadhaini shaykhaini, akamwambia hawa wazee wawili watakuwa ni mashahidi hawa. Faqala, anasema faaqbaltu ala ahadihima, nikamwelekea mmoja katika wale aliokuwa nao, waqultu, nikamwambia bi abi anta wa ummi, na kuwapia qul li, nambie, masmuka hatta a'rifuka, jina lako nani ili nikujue mzee. Faqala, akamwambia Salim ibn Abdillah ibn Umar ibn al-Khattab, mimi ni Salim ibn Abdillah ibn Umar ibn al-Khattab. Kwa hivyo huyu mwanangu mimi mjomba wake yule. Hivyo naam. Faltafattu ila al-amiri, nikamwelekea kiongozi, wa qultu, nikamwambia laqad istasmantu shahida, Nimemkubali shahidi, nimepata mwangaza wa shahidi. Thumma nadhartu ila sheikh al-akhar, kisha nikamwangalia mzee mwingine. Wa qultu, nikamwambia, wa man anta ju'iltu fidak, na we nani nifanywe mimi nifidia kwako wewe? Faqala Abu Yahya maula al-amiri, mimi ni Abu Yahya ambaye ni mtumishi wa amiri hapa, ni maula wake. Faqultu, anasema Dukeni, nikasema wa hadha shahidun min ahlihi, na huyu pia ni shahidi katika watu zake. Jamani, shahidi katika watu zako wa kukutetea hafai. Shahidi watu zako katika kukutetea hafai. Shahidi watu zako katika kukuzamisha anafaa. Yani shahidi watu wako kwamba mimi nije nipate kitu kwako wewe, wakakaa ushahidi kwamba unadaiwa mathalan, jaiz. Lakini wakikaa ushahidi kwamba sisi mzee wetu hadaiwi, haikubaliki. Haikubaliki. Hawezi kuwa mashahidi kwa kumtetea mzee wao. Na tulipita kwa Umar Khattabi radhiallahu, kwa Ali ibn Abi Talib, aliibiwa nguo yake na mmoja katika Yahudi, akaikamata nguo yake akampeleka mahakamani. Alipompeleka mahakamani, Yahudi akajitetea, akamwambia nguo si yako kwa sababu iko mkononi mwangu. Toa ushahidi. Akamwambia mimi nishatoa ushahidi huo, nguo ninayo mimi na kitu kinamilikiwa na aliye nacho. Shuraihi al-Qadhi akamwambia Ali ibn Abi Talib, lete ushahidi kama koti hii ni yako. Ali ibn Abi Talib akamwambia koti hii ni yangu na nimeivaa siku nyingi na wewe unaijua. We Shuraihi unajua kwamba koti hii ni yangu. Akamwambia Ali, usinihusishe mimi, mimi ni hakimu, si shahidi. Wewe ulete mashahidi. Akamwambia shahidi mwanangu Hasan. Akamwambia hafai. Akamwambia hafai wakati ni sayyid shabab aljanna. Akamwambia hata angekuwa nani hafai mwanao kuwa shahidi. Kama siwahi, akanileta mwingine ambaye ni maula wake, mtumishi wake. Akamwambia nawe hafai hivyo. Akamwambia sasa kama hafai lete shahidi, kama huna tumpe nguo yake ondoke. Na Shuraihi anajua kwamba ni nguo ya Ali ibn Abi Talib. Basi Ali ibn Abi Talib ana shahidi, akamwambia Yahudi na nguo yako. Akamruhusu. Allah. Ali akashindwa, hana ushahidi, akamruhusu Shuraih Yahudi aondoke na nguo yake. Alipofika nje, Yahudi akashangaa kwamba mtu wa kawaida anampandisha kiongozi mahakamani na anamshinda, na nguo kweli ni yake. Akarejea kwa Ali akamwambia, bwana, nguo ni yako kweli, chukua nguo yako. Akamwambia, madamu umekiri na unajua hivyo, akasilimu, afwan, akasilimu na mimi nimesilimu, kubali Uislamu. Akamwambia, basi kama umekubali Uislamu nakupa zawadi. Akairejesha kwake, akamwambia, chukua zawadi. Ni zawadi yako, na ilikuwa ni koti muhimu hii. Wakati anataka kumwoa Fatima Az-Zahra, Mtume alimwambia Ali, lete mahari. Akamwambia sina kitu. Akamwambia lete japo koti lako, dirii yako. Nenda kauze, lete fedha hapa. Akaenda kwa Uthman ibn Affan, akamwambia bwana, nauza koti yangu, shilingi ngapi unahitaji? Akamwambia nahitaji kadha kadha kadha. Uthman akatoa pesa akampa. Akamwambia ino koti chukua. Akamwambia kwa, akamwambia najua una haja, si unataka mke wewe, nenda kaoe na koti chukua mwenyewe, itakufaa. Kwa almuhim tunaona hapo ihsan na ushahidi wa mtu wa karibu na ushahidi wa mtu wa mbali. Ushahidi wa mtu wa karibu kwa kukutetea wewe haukubaliki mahakamani. Kijana akasema kwamba qultu wa hadha shahidun min ali, na huyu ni shahidi katika watu zake vile vile. Thumma hayyaitu, kisha nikamwankia, nikamwaga, hayyait, nikamwankia salamu alaikum wa rahmatullah, wansaraftu, Na nikaondoka binuqi, na wale ngamia, ila diyari qaumi, nikaenda katika mji wa watu wangu, fi Najdi, katika mji wa Najdi. Farama Allahu bihi fihinna, Mola jalla wa ala akatupa katika wale wanyama wangu albaraka, akatupa baraka, yani akaingiza baraka, akazaliwa wanyama wengi na vitu vingi vikapatikana kwa sababu ya ngamia wale. Qala farama Allahu fihinna, Mola akapenyeza akalenga katika wanyama wale albarakata, akaingiza baraka. Hatta iqtanaitu min nitajihinna, mpaka nikafaidika nikakinai na nitajihinna, faida yao, nikapata faida nyingi kabisa. Alibila walabid, ngamia wengine na watumwa pia nikawapata kupitia ngamia wale wale. Sasa watumwa aliwapata vipi? Ni kwa kuuza ngamia na kununua watumwa. Qala thumma darat alayamu daurataha, kisha masiku yakapitisha siku zake, yani yakapita masiku kama kawaida. Fabainama ana bisahara, wakati mimi niko kwenye jangwa hivi, faljin min ardhi lyamamati sahrai falj, wakati niko katika jangwa la Falj, min ardhi lyamamati, katika ardhi ya Yamama, fi Najdi, katika mji wa Najdi. Idha na'in yani, tahamaki mtangazaji anatangaza. Na'i min na'i, matangazo. Idha na'in yani, tahamaki mtangazaji anatangaza, anasema Amira almu'minina Sulaiman ibn Abdul Malik, jamani, kiongozi wa waumini ambaye ni Sulaiman ibn Abdul Malik. Faqultu linnai, anasema nikamuulize yule nai, yani naa nai yani anatangaza kifo hapo manake. Annayu ni matangazo ya kifo. Wenzetu katika lugha ya Kiarabu wanajitosheleza lugha yao. Sisi lugha yetu haijitoshelezi. Ukisema natoa tangazo, basi watu watasubiri mwisho. Haya, tangazo la nini? Kwa hivyo sisi tangazo la kifo tangazo, tangazo la harusi tangazo, tangazo la chochote tangazo, tangazo la safari tangazo, la mkutano, kila kitu tangazo. Sasa Waarabu wakisema naa yani au sami'tu na'i, maana yake tangazo la kifo. Bwana Mtume wakati anakufa alikuja Fatima az-Zahra akapiga kelele akasema, wa karbu abata, ewe maumivu ya baba yangu. Mtume akamwambia, we tulia, laisa li abiki karbun ba'da al-yawm, baba yako baada ya leo haumwi tena, leo ndo mwisho leo. Alipokufa tu Mtume akasema, ya abata ajaba rabba daa, ewe baba yangu amemkubali, amemuitikia Mola wito wake. Ya abata jannatal firdausi mawa, ewe baba yangu akae katika janna, pepo ya Firdaus. Akasema ya abata ila jibrilu nan'a, ila jibrili nan'a, ewe baba yangu tunatangaza kwa Jibril, yani nan'a, tunatangaza kwa Jibril kifo cha Mtume alayhi salam. Kwa hivyo nai ni habari za kifo. Qala, anatuambia fabainama ana bisaharai falj, wakati niko katika jangwa la Falj, min ardhi al-Yamama, katika ardhi ya Yamama, fi Najdi, kwenye mji wa Najdi. Idha na'in yan'i, tahamaki mtangazaji anatangaza kifo amira almu'minin, cha kiongozi wa waumini Suleiman ibn Abdul Malik, ambaye ni Suleiman ibn Abdul Malik. Anasema niliposikia kifo tu, angalia mtu yeye anajua kwamba sasa mambo yatakuwa mazuri. Aliposikia tu, faqultu linnai, anasema nikamwambia yule mtangazaji, wa manil khalifatu alladhi qama ba'dahu, niambie kiongozi aliyesimama baada yake nani? Nani kiongozi baada yake? Faqala Umar ibn Abdul Aziz. Sema mtego wangu umenasa. Na hadi nayo jamaa, eh? Akamwambia Umar ibn Abdul Aziz. Aha, kiongozi amekuwa Umar. Fama in sami'tu maqalata, anasema bwana Dukeni, fama in sami'tu maqalatahu, Sikuyasikia vyema yale makala yake, mazungumzo yake, maana yake sikumaliza kuyasikia mazungumzo yake, hatta shadadtu rihali, mpaka nikaandaa safari sasa pale pale sasa niondoke. Shadadtu rihali, nikaandaa safari nahwa biladi Shami, kuelekea Sham. Falamma balaghtu Damashq, nilipofika Damashqi Syria, laqitu Jarira, nilikutana na Jariri. Jariri ni mmoja katika shuara wakongwe hao. Nilikutana na Jariri munsarifan, yeye anatoka min indi alkhalifati, tayari kashawahi anatoka kwa khalifa huko. Kasema la shani huyu huyu bwana amewahi. Qala fahayaituhu, nikamwankia Jariri, nikampa hai. Wa qultu, kisha nikamwambia, min aina ya Aba Hazra, unakwenda wapi ewe Abu Hazra? Min aina, afwan, min aina ya Aba Hazra, unatoka wapi Aba Hazra? Faqala, akajibu Jariri akasema, min indi khalifatin, mimi natoka kwa kiongozi, lakini leo mambo mabaya, leo mambo si mazuri. Kwa nini? Yu'ti lfuqaraa, anawapa mafakiri leo, wayamna'u shu'araa, washairi hatuna jambo. Na wewe mwenzangu ndilo unalokuendea, kwa hivyo leo hakuna kitu. Alihitamu kwanza na mayatima na wajane. Mara ya kwanza kuingia katika mamlaka yake Umar akahitamu na mayatima na wajane kwanza, kisha akakaa sawa, akawatafuta watu waliodhulumiwa na dola iliyopita. Kila aliyedhulumiwa chake aje achukue haki yake. Kwa hiyo akamwambia, min indi khalifatin, natoka kwa khalifa, lakini yu'ti alfuqaraa, leo anawapa mafakiri tu, wayamna'u shu'araa, na anawazuilia washairi hawapi kitu. Irji, na kuomba urudi, min haithu ataita, ulikokuja rudi. Anamwambia mwenzake, anamwambia Dukeni kwamba rudi leo, mambo magumu. Irji min haithu atait, rudi kutoka ulipotoka. Fadhalika khairul lak, ni bora kwako kurudi kuliko kwenda huko. Mimi ndo natoka huko. Bwana Dukeni anasema faqultu, nikamwambia inna li sha'nan ghaira sha'nikum, mimi nina jambo jingine silo hili la mashairi. Inni li sha'nan, mimi nina jambo jingine ghaira sha'nikum, sio jambo lenu hili la shairi. Leo siendi kama mshairi, mimi naendea kitu chingine. Faqala anta wama turid, basi wewe nenda, hiari yako. Anta wama turid, maana hiari yako, nenda wewe na unachokitaka, nenda. Qala, anasema fantalaktu, nikaondoka, hata balagtu dara alkhalifata, mpaka nikafika nyumbani kwa kiongozi. Fa idha tahamaki, namuona huwa fi bahati dari, yuko katikati ya nyumba yake, kwenye uwanja. Baha ni saha, kwenye uwanja wa nyumba. Waqad ahata bihi liyatama, na amezingilikwa na mayatima, wal aramilu, na wajane, wa ashabu dhulamati, na watu waliodhulumiwa. Kwa hivyo pale leo anacheza na mayatima, wajane na waliodhulumiwa. Sema changu hakipo kweli, yule amesema kweli, lakini basi. Qala, anasema falam ajid sabila, kwa hivyo sikupata nafasi ilaihi ya kwenda aliko, min tazahumihim, kutokana na kule kusongamana kwao wale waliopo mayatima wengi, wajane wengi, na watu waliodhulumiwa ndo watupu. Watu waliodhulumiwa ndio, subhanallah. Wallahi, Allahu tabaraka wa taala, ukiwa katika haki ndiye anayelipa na ndiye anayelisha. Lazima tuamini hivyo. Laiti watu wangekuwa kwenye haki, basi kusingekuwa na shida, kwa sababu mali zote anazo Mola Jalla waala, mali zote. Huwa alladhi hum alladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu, walisema kwamba msiwape chochote walioko pamoja mtume mpaka waondoke. Mola akamwambia mmechelewa sana, kwa sababu Allahu tabaraka wa taala khazina za vitu vyote anavyo kwake. Wakati wa Umar ibn Khattabi kuliingia njaa Madina, kukawa hakukaliki, watu wakamfuata mara nyingi kabisa. Ajibu. Kila mmoja amfuata Umar.
Akamwambia subirini, huenda jioni ya leo tukapata chochote kitu. Jioni, naam, alhamdulillah, akaingia Uthman ibn Affan na mzigo wa ngamia 100 kamili wamesheheni mafuta na vyakula. Watu wakamfuata, wafanya biashara, bwana tuuzie kwa sababu leo hali ngumu, watu wako katika shida kadha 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 kadha. Haya, nyinyi mnasemaje? Tufanye biashara basi. Wakaambia wewe usiseme chochote, si nutika dirhaman bidirhamaini, kila ulichokichukua dirham tunakupa dirham mbili. Akaambia utitu akthara min hadha, mimi nimepewa zaidi hiyo. Dirhaman bidirhamain, zaidi dirhaman bi thalatha, nimepewa zaidi. Wakapandisha wakapandisha mpaka wapita saba. Ulichokinunua dirham moja tukupa saba. Akamwambia nimepewa zaidi ya hapo. Akamwambia tuache kwanza tuzungumze. Wakaitana matajiri, haya jamani, tusitake kufanyiana fitna hapa. Aseme mwenyewe aliyempa zaidi ya dirhamu saba huyu nani? Kila mtu ana, mimi hatujaonana huyu na mimi hatujaonana. Sasa apewa na nani dirhamu saba huyu? Ah, twendeni. Wakina akamwambia bwana, sikiliza, matajiri wote ndo sisi hapa, tuambie kati yetu sisi nani aliyekupa dirhamu moja kwa saba? Uthman ibn Affan akawacheka akamwambia laqad a'tani Allahu tabaraka wa taala dirhaman bi ashara. Hapo saba mlikuwa hamjafiki kiwango. Mola ananiahidi dirhamu moja kwa 10. Nyie zidisheni kidogo nikupeni. Akamwambia hatufiki huko. Akamwambia basi acheni. Akamwita Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia ushhidu Allah ala ma hamala iri sadaqatun lilfuqara wal masakin. Namshuhudisha Allah kwamba chote kilichokuliwa na msafara wangu ni sadaka, wape watu wale bure. Haijapata kutokea eh? Si rahisi. Haya, namshi. Qala, basi angalia baraka. Yani dola ameishika Umar ibn Abdul Aziz ni dola dhalima, hamna kitu, lakini akathubutu kuwatangazia wote waliodhulumiwa waje wachukue mali zao. Anazitoa wapi mali zao? Subhanallah. Allahu tabaraka wa taala sahala, akawalipa watu wote waliokuwa wakidai, wale wanadai maeneo, wale wanadai kadha, wale wote wakalipwa mali zao. Kaambia sawa, tumalize hapa tuanze safari mpya sasa. Almuhim, mtu anaweza akauliza sasa, kwani yeye alikuwa anahusika? Naam, aliwaita mashehe akawauliza, hebu nambieni hizi dhulma zilizofanywa na dola zilizopita, mimi nahusika? Wakamwambia wewe huhusiki, hiyo imefanywa na wengine, huhusiki. Halafu mmoja katika shukhi akamwambia, jamani, lakini jawabu mimi siipendi. Akamwambia shekhe, sikiliza, pamoja na kwamba umetuuliza sisi, lakini usiki naye, muulize mwanao. Muulize mwanao, yuko vizuri naye masala haya. Akamwita mwanae akamwambia, hebu niambie mwanangu, hizi dhulma zilizofanywa na babu zako mimi zinanihusu? Akamwambia, sasa zimuhusu nani? Nani zitamhusu kama si wewe? Wewe si unachukua dola? Basi kama umechukua dhalima na wewe ni dhalim, ila urejeshe haki za watu. Hapo ndo akaona hakuna haki, akarejesha haki za watu. Almuhim, wallahi Allahu tabaraka wa taala akampa sahalaka, akalipa mali zote. Qala, akasema bwana huyu kwamba falam ajid sabilan, sikupata njia ilaihi ya kwenda aliko, min tazahumihim, kutokana na kusongomana kwao, alaihi, dhidi yake. Yani mayatima wamejana, wajane wamejana, na watu waliodhulumiwa tele wapo pale. Anasema farafa'tu sauti qailan, na hadi mimi sijaendea katika shairi. Anasema farafa'tu sauti, nikanyanyua sauti yangu kubwa, qailan, nikasema ya Umar alkhairati walmakarimi. Anamwita kwa mtindo wa shairi vile vile. Kashaingia hiyo jamaa, dakika mbili tu. Ya Umar alkhairati walmakarimi wa Umar ad-dasai'i al'adhaimi inni mru'un min qatanin min darimin talabtu daini min akhi almakarimi. Subhanallah, aje sawa. Kaambia ya Umar alkhairati, ewe Umar mwenye khairi nyingi, walmakarimi, na mwenye ikramu nyingi kabisa, wa Umar ad-dasai'i, na Umar mwenye tabia njema. Ad-dasai ni mtu mwenye tabia njema, au ni mtu mwenye vyombo vingi anavyovitoa kwa ajili ya watu, au jifna ni chombo ambacho anagawa, yani mtu anayesikiliza haki za watu, anayesikiliza maneno ya watu.
Al-adhaim, mtukufu. Inni imruun, mimi ni mtu, min Qatanin, ninayetoka katika kabila la Qatanin, min Darimin, ninayetokana katika Darimi. Talabtu, ninachokitafuta hapa, daini, nataka deni langu, min akhil makarimi, kutoka kwa ndugu yangu mwenye ikramu, nilipwe deni langu. Anamkumbusha. Qala, anasema fanadhara ilayya maulahu, akaniangalia yule mtumishi wake ambaye alikuwa shahidi siku zile, Abu Yahya, nadharatan tawilatan, akaniangalia sana. Thumma iltafata ilayhi, kisha akamwelekea kiongozi wake, waqala, akamwambia ya amira almu'minin, ewe kiongozi, inna indi lihadha albadawiyi, kwa hakika mimi ninayo kwa huyu bedui shahadatan alaika, nimebeba ushahidi dhidi yako. Kwa hivyo kashakuja huyu, uliniweka shahidi siku ile. Watu jamani walikuwa wanaofaa ahdi, wanajua kwamba ni mas'ul inda Allah. Faqala Umar, Umar akamwambia a'rifuha, najua hiyo deni. Thumma iltafata ilayya, kisha akaelekea kwangu mimi, waqala, akanambia idnu minni, njoo ya Dukain, ewe Dukain, njoo njoo. Falamma sirtu baina yadayhi, nilipokwenda karibu yake, mala alayya waqala, aliinama kidogo akanambia hivi, atadhkuru ma qultu laka, unakumbuka yale niliyokwambia fil madinati, nikiwa Madina, min anna nafsi, kwamba nafsi yangu mimi, ma nalat shay'an qattu, haipati kitu chochote hata siku moja, illa taqati, isipokuwa inapenda kuendelea, ila ma huwa a'la minhu, kwa kile kilichokuwa bora zaidi kuliko hicho. Unakumbuka kauli hiyo? Faqultu na'am ya amira almu'minin, kaambia ndio nakumbuka. Faqala, basi nakwambia, wa ha ana dha qad niltu ghaya, na hivi leo unaniona. Wa ha ana dha, na hivi leo mimi unaniona, qad niltu ghayata, nimefikia upeo, ma fi dunya, wa yaliyopo duniani. Nimefikia upeo wa dunia leo, mimi ni kiongozi, ni malik. Kwa hiyo ndio na nafasi ya mwisho hiyo, nikitoka hapa kaburini. Na laiti wangejua wezake kama hivyo, kwamba ukiondoka hapo kaburini basi ingetosha kuwa mauidha. Lakini wengi wanaona wakitoka pale wanasogea mbele kidogo, hufiki mbinguni. Lazima uje chini tu. Lazima mtu ajue hivyo kwamba ukishafika utakapofika, jua sasa ni kurudi chini ila Rabbi. Subhanallah, wenzetu walikuwa wanajihesabu, sisi hatujihesabu. Mtu anamaliza muda ndo anazidisha ubaya na ukorofi, anazidisha na ubaya na ukorofi katika jambo lake. Na si muda wa uongozi tu, hata muda wa maisha. Mtu miaka 70, 80, 90, yeye anazidisha ubaya tu. Hawe tamaa zako utarejea tena miaka 15? Abadan. Kwa hiyo akamwambia mimi nimefikia upeo sasa, fi ma fi dunia, yaliyopo duniani, wa huwa almulk, katika umulk, malk, mfalme. Fa nafsi, nafsi yangu sasa kuanzia leo nafsi yangu inapenda wapi tena? Nafsi yake kile inayoipata inapenda mbele. Sasa amefikia kwenye ufalme, nafsi sasa itapenda nini ziada? Akamwambia fa nafsi tatuqu, bado nafsi yangu inapenda kwenda mbele, lakini wapi? Ila ghayati ma fil akhirah, naelekea katika mwisho wa akhira. Sasa hakuna juu tena, na hapa ni mwisho. Subhanallah. Tumalize fakara hii kidogo. Wa qala wa huwa aljanna, na ninakokurubia na ninakoelekea ni janna. Sasa wallahi watu wangekuwa wanajihesabu namna kama hii, huenda wangekuwa pole kidogo, wakapunguza mizigo. Qala, anasema watasaa ila alfauzi, na napenda nafsi yangu ielekee katika kufaulu, biridwanillahi azza wa jalla, kwa radhi za Allah. Wala in kana almuluku, akamwambia na laiti kama wafalme, yajaluna almulka, wangekuwa wanaufanya ufalme wao sabilan, ndiyo njia, libulughi izzata dunya, ya kupata ufalme na nguvu za kidunia. Qala wala in kana almuluku, na hata kwamba wafalme mara nyingi yajaluna almulka, wanaufanya ukubwa wao na ufalme wao Sabilan libulughi izzi dunya, ndiyo njia ya kupata utukufu na nguvu za kidunia. Wafalme wengi wanafanya hivyo. Umar ibn Abdul Aziz anamwambia Dukeni, wala in kana almuluk, na hata kama wafalme yajaluna almulka, huwa wanaufanya ufalme wao sabilan, ndiyo njia libulughi izzi dunya, ya kupata nguvu za kidunia. Basi fala aj'alannahu, mimi kama mimi nitaufanya ufalme sabilan ila bulughi izzi al-akhirah, ni njia ya kupata nguvu za akhira, si duniani. Mimi nitatofautiana nao wenzangu. Wenzangu wanapenda sana kugaragara ulimwenguni, aone, afanye, akusanye, afanye, afanye. Mimi naachana dunia sasa, naelekea akhira. Thumma qala, kisha akamwambia, ya Dukain, ewe Dukain, nikwambie, inni wallahi, nakuwa pia ma zaraatul muslimina, sijachukua kwa Waislamu fi amwalihim, katika mali zao, dirhaman, hata shilingi moja. Hivi unavyoniona, hata shilingi moja kwa Waislamu sijachukua. Na hapa anakusudia katika mali al-am, mali ya umma. Hajachukua katika mali ya umma hata shilingi moja. Mali ya umma ni mali ya dola, hajachukua hata shilingi moja. Subhanallah. Yani huyu jamaa huyu na babu yake Umar ibn Abdul Aziz ni ajibu. Na Umar ibn Khattab. Umar ibn Khattab alikuwa akifanya kazi za serikali, anatumia vifaa vya serikali, taa. Akishamaliza anaizima taa ya serikali, anawesha taa yake, anawesha taa yake. Na kama hana basi anapumzika kwamba kazi ya dola imemaliza, siwezi kutumia chombo cha dola. Khair. Haya ni makosa tujue, inda Allah. Watu watakiwa wajirekebishe kwa masala haya, wajirekebishe.
Na SMZ baada ya jioni aiweke atafute
Aiweke, atafute baskeli yake atembee. Naam, lisiwe gumu, ni haki. Naam, kwamba saa hizi kifaa hichi kimepita muda wake, sio kifaa chake. Abubakar ni Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikwenda akakamiwa maziwa akanywa, alipomaliza, via maziwa toka wapi? Akamwambia, nilikuwa sina nini, nikakama wale ng'ombe nani ngamia wa dola wale. Akamwambia, wewe unanilisha haramu. Akataka kuyatapika, watu akamwambia, basi mzee tumekusamehe na kadha kadha kadha. Masala makubwa haya mali am. Sione hivi mambo yanakwenda kwenda, kila mtu anachukua bila ya nini. Khatiri hii yaumul qiyama, yani mali ya wengi na malipo yatakuwa mengi vile. Allah tusallim. Bas akamwambia, wallahi ma zara'tu, wallahi sijachukua mimi, ma zara'tu yani ma akhadtu almuslimin, sijawachukulia Waislamu fi amwalihim dirhaman, hata dirhamu moja, wala dinaran, wala dirhami moja, mundhu wulitu hadha al-amra, toka nilipopewa utawala huu. Hakuna mtu ananidai hapa, natumia changu. Abu Bakar ni Siddiqi alipotawalishwa siku ya pili, siku ya tatu, akabeba mitumba yake anakwenda sokoni. Akakutana na Abdurrahman ibn Auf. Ambaye, mzee vipi? Akamwambia, vipi vipi? Tumekuweka kule ufanye kazi. Akamwambia, sawa, mimi mshahara haunitoshi. Mshahara haunitoshi na wanangu. Kwa hivyo niacheni nikapambane sokoni na uamiri upo tu. Akamwambia, basi wacha tutakufanyia makubaliano, tuwaite ashabu shura, tupange, tuangalie chakula chako kiasi gani. Wakapanga, wakampangia chakula chake sasa. Lakini vinginevyo alikuwa yuko tayari kwenda sokoni. Sisi leo mujarradi wa kusemwa tu tayari vyote vimekuwa vyako. Havijawa vyako bwana. Vimekuwa vyako vipi sasa? La, la, la. Si vyako, ni mali ya umma. Tayib. Qala, akasema, wa innani, na mimi, la amliku illa alfa dinar dirham, leo similiki isipokuwa dinari 1000. Jamani, insha Allah tutakuja kuona darasa inayopita hapo. Lakini huyu bwana alikuwa na fedha nyingi, lakini alipotawalishwa ikawa akaogopa fitna, mali nyingi akaipeleka Baitul Mal.
Ili isije ikawa ni kama fitna, kaipeleka Baitul Mal. Kwa hivyo wakati ule unaweza kujua sasa, wakati ule alimpa ngamia 15, leo atampa nini? Hana. Wakati ule alikuwa ana fedha zake analipwa, yeye sio amir, ana fedha zake mbali za kufanya kazi zake. Leo amekuwa amiri al-am, kilivyo ndo awe na kitu, au sio? Yeye ndo ameporomoka chini sasa. Sasa hata dukeni alitarajia siku ile ajaye, alipoambiwa similiki isipokuwa dirhamu hizi, akasema ah, sasa kutupa nauli yangu yote huko mpaka kuja hapa, sasa itakuwaje mambo haya? Subhanallah. Wallahi insha Allah tutakuja kuona mambo mengi darasa inayofuata, tutakuja kudondoa baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu. Watu kama wapo ashabul mansib wabadilike, wabadilike katika mambo hayo. Unaweza ukasema ah, basi kama si hivyo asiangenchukua tu akawa anchukue kama hana sifa je? Na Mtume alishasema idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, mambo yatakapopewa wasiokuwa wenyewe subirini kiyama. Kiyama haina maana cha kufa watu, yani maafa na matatizo na shida. Naam, huyu ni mchunga tu. Sasa unamtoa kwenye uchunga, hajui chochote, unakwenda kumuika kwenye fedha, afanye nini? Asipojitwika mapolo, utajitwika mapolo ya fedha. Unakwenda naye wapi? Sasa fanya nini? Pesa zinakaa tu hapa. Subhanallah. Sasa hii yote ni kwa sababu ya usidi ila ghairi ahliha, wallahu musta'an. Nyingine katika asbabu insha Allah tutakuja kuona ambazo zinasababisha mambo haya, afana Allah. Qala, tumalize hapo, akamwambia wa inni la amliku illa alfa dirham, mimi similiki isipokuwa dinari 1000 tu. Fakhudh nisfaha, chukua nusu, chukua nusu, watrukulia nisfaha, na mimi niachie nusu. Anasema dukeni nifanye nini? Fa akhadtu almala alladhi a'tanihi, akanipa ile dirhamu 500. Fa wallahi ma raaitu a'dhama minhu baraka, lakini kwa sababu ni sadaka, ina ukweli na ina kheri ndani yake, subhanallah. Anasema hata wale ngamia 15 walikuwa hawana baraka kuliko hizo dinari 500. Anasema fa wallahi ma raaitu a'dhama minhu barakatan, sijapatapo kuona kitu kilichokuwa na baraka nyingi kuliko hizi dinari 500. Baraka nyingi kabisa, kwa sababu ni haki ya ukweli kabisa. Allahu musta'an. Inshallah tusimame hapa tumuombe Allah tabaraka wa taala utukufu, atusamehe makosa yetu na atufufue maa nabiyina wa shuhada, atuingize katika janna bisalamin. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.